Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni asubuhi hii, ikiwa ni Jumamosi pia ya kwanza ya mwezi huu wa tano. Kwa heshima ya Mama Bikira Maria tunatolea sadaka hii ya misa takatifu, na kwa namna pekee endelea kuwaombea walejio wote. Mungu aendelee kuwaongoza, kuwasimamia ili watimize vyema utume wao kama walejio. Tukiri dhambi zetu tupate kustahiliwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, umetaka neno wako atwae mwili halisi wa kibinadamu tumboni mwa Bikira Maria. Tunakuomba utujalie ili sisi pia tunaungama kwamba mkombozi wetu ni Mungu na mtu, tustahili kushiriki umungu wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7. Somo la waraka kwa Waebrania, Ebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 10. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako, Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja, niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Tazama nimekuja, ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako.
Tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako.
Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja.
Tazama nimekuja, Ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako.
Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako. Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Tazama nimekuja, Ee Bwana,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo na kwa namna ya pekee kwenu ninyi Walejio, ambapo sikukuu hii ya Walejio kawaida inafanyika tarehe 25 mwezi wa 3 katika sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Mama Bikira Maria anapopashwa habari kwamba yeye ndiye atakayemzaa Mkombozi, ndio tunafanya sherehe hii. Na kwa sababu mbalimbali tumefikia siku ya leo, na ndio siku ambayo tunafanya zile, narudia tena ahadi zile na kuwapokea wanachama wapya wa Lejio. Lejio ni jeshi kubwa la kiroho linalopambana na nguvu za yule aliye mwovu. Utume wa Walejio kote duniani ni utume uliotukuka unaofanya kazi, sio japo si kwa wazi sana, lakini yale majukumu yale ya Walejio ambayo yanatendwa, yanafanyika, utume ule unaofanyika wa kusaidia watu kiroho na kimwili ni mkubwa hivyo, mkubwa hivyo kwamba unachangia katika utume na uenezaji wa habari njema. Kwa hiyo mjione kama kundi kubwa lenye nguvu kubwa sana, ni kati ya vyama ambavyo vina nguvu kubwa kabisa ya kiroho, na utume wenu unaonekana katika kutimiza yale majukumu makubwa kabisa, hasa ya kusali na kuwasaidia wengine kiroho, hasa kuwashauri waregevu wa imani, waregevu wa imani na washauri, kuwaombea kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Hivyo utume wenu ni wa kutukuka. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza na hasa kwa utume wenu katika kanisa. Hongereni sana. Jeshi hili kubwa la kiroho linapambana na nguvu za yule aliye mwovu, na yule mwovu kawaida yupo vitani, anapambana, lakini nguvu kubwa na nguvu mnayoipata hasa kwa njia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tumieni nguvu hiyo kuendelea kusimama imara kwenye utume wenu kama Walejio, na utume wenu utakuwa na nguvu kubwa, na utaonekana kama nyinyi mtasimama imara pia katika imani, katika maadili, katika kushika amri za Mungu na za kanisa, katika kuishi kweli za Injili. Ndivyo mnavyokuwa na nguvu.
Nidhamu. Jeshi lolote linapoenda vitani ili liweze kufaulu na kushinda maadui lazima liwe na nidhamu. Wanajua lazima mdumishe nidhamu, nidhamu ya maisha safi ya kumpendeza Mungu na watu, na hilo ndio litafanya muwe na nguvu zaidi. Bila nidhamu ndani mwenu nyinyi, basi mtashindwa, mtashindwa. Na silaha mnazo, na silaha mojawapo ni sala, na hasa sala ya Rozari Takatifu mnayoisali. Hiyo ndio silaha kubwa kabisa. Sala mnaposali, hiyo sala mnayoisali kwa heshima ya Mama Bikira Maria, hiyo ndio nguvu na silaha, hiyo ndio nguvu yenu kama jeshi la kiroho linalopambana na nguvu za yule muovu. Lakini hamtaweza kama ninyi hamna nidhamu ya kiroho. Kujenga nidhamu ya kiroho ndani mwenu, hasa kwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na watu. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Bila hiyo nidhamu ya kiroho hamtaweza kufanya kazi hiyo. Walejio ni kama ni chama ambacho kweli kina nguvu kubwa sana ndani sana, japo sio hakisikiki sana kwa kama vyama vingine vinavyosikika, kama kwa sababu ya ule utume ni wa ndani zaidi, utume wenu ni wa ndani zaidi, sio wa kwenda kutangaza labda matangazo ya nje, yale mihadhara, hapana, ni wa ndani. Na mnajua majukumu yale yenu, kwa mfano kuwatembelea wagonjwa, kuwashauri waregevu, tunaona ni mambo ambayo yanafanyika kwa ndani zaidi, na nguvu hiyo ya ndani ya kiroho ndio inayowafanya imara, inafanya imara. Sasa msitetereke, muone utume wenu ni mkubwa, na msaidiane ninyi kwa ninyi kwanza, muishi vema, kuwa mfano bora popote pale, watu waone mfano bora, mfano bora ndani mwenu, mfano bora katika maisha ya imani, katika maisha ya maadili, katika maisha ya sala, katika maisha ya sakramenti, katika maisha ya neno la Mungu, watu waone ndani mwenu. Na hiyo ndio nguvu ya uinjilishaji, nguvu ya ndani kabisa ya uinjilishaji, kwa sababu ya namna mnavyoishi tu. Watu wakiwaona tu wanajua kwa kweli kuna nguvu kubwa ya kiroho ndani mwenu. Na hiyo nguvu inayotoka ndani mwenu ndio inaangaza. Inaangaza maisha ya watu wengine. Inaangaza tu, mtu akikuona tu anaona huyu kwa kweli. Hata ukiongea neno lolote la kushauri, la kuelekeza mtu, anaona nguvu hiyo ya kumshauri inatoka ndani kweli, kwamba hicho unachomshauri ndicho unachoamini, ndicho unachoishi, ndicho unachoamini, ndicho unachoishi. Muombe Mama Bikira Maria, mwombezi wetu, atuombee sisi walejio tusimame imara katika kutimiza mpango wa Mungu. Kama yeye alivyopokea mapenzi ya Mungu akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Mara nyingi sisi tunakuwa wadhaifu kupokea mpango na mapenzi ya Mungu. Mama Bikira Maria awe mfano kwetu wa kupokea pia yale tunayokutana nayo katika maisha, tuyapokee kama mpango wa Mungu. Changamoto tunazokutana nazo tuweke kama mpango wa Mungu. Mariamu yeye alikuwa na mpango wake na Yusufu, lakini Mungu anaingiza mpango wake, anasema mpango wangu ni huu, wewe mpango wako na Yusufu ukae pembeni. Tuna mipango mingi ya kupanga, lakini tuikabidhi mipango hiyo kwa Mungu ili yeye aibariki, na tuwe tayari pia kupokea mambo tofauti na yale tunayofikiria na tunayopanga. Kama ndio Mungu ameagiza, ameelekeza hiyo, tuyapokee. Mama Bikira Maria awe mfano kwetu. Yeye amepokea mapenzi ya Mungu, na kwa kukubali mpango wa Mungu sisi tukapata wokovu, akawa kweli mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumuombe atuombee sisi katika safari yetu, katika utume wetu kama walejio, tutimize pia mpango huu wa Mungu kwa kupitia chama hiki cha kitume cha Lejio Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunamkaribisha kiongozi kama kuna utaratibu unaoendelea.
Wapya watajongea mbele kwa ajili ya kuweka ahadi ya kilejio. Baada ya hapo watafuata walejio wa zamani kurudia ahadi zao. Na walejio wa zamani kulikuwa kuna utaratibu wao, lakini walejio wapya pia kuna utaratibu wao. Kwa hiyo tunaanza na wale walejio wapya. Hebu ni mbele. Leta mstari mwingine.
Yaani wawili wawili, mstari miwili. Sogea mbele kidogo.
Salamu Maria. Salamu Maria. Kila mtu ana uwezo wa kusoma kwa mwenzake, si ndio? Haya.
Ewe Roho Mtakatifu.
Salamu Maria. Kwenye jina unataja jina lako. Kila mtu anataja jina lake, hapo ndio mnaendelea.
Ewe
Ewe Roho Mtakatifu, mimi ninayetaka sasa kujiandikisha leo kama mlejio wa Maria, lakini nikijua kwamba peke yangu siwezi kutoa utumishi unaostahili, nakusihi unishikie na kuniombea damu, ili matendo yangu dhaifu yaimarishwe na nguvu yako na kuwa chombo cha kutimiza malengo yako makuu. Lakini najua kwamba wewe uliyekuja kuitakasa upya dunia katika Yesu Kristo hukutaka kufanya vile isipokuwa kwa kupitia kwa Maria, kwamba bila yeye hatuwezi kukujua wala kukupenda, kwamba ni kwa kupitia kwake na kumpa yeyote kama apendavyo, na wakati apendapo, na kwa kiwango na kwa namna apendavyo, kwamba vipaji vyako vyote, fadhila na neema zinagawanywa, na
Kwa hiyo nikishika kwa mkono bendera ya Lejio inayowekwa mbele ya macho yetu. Kwa hiyo kila mmoja, kwa sababu tupo wengi na tulishindwa kushika muda huo, kwa hiyo padri ataishika, atapita mmoja, unaishika, then unaenda kukaa. Salamu Maria. Baada ya hapo watafuata walejio wa zamani kurudia ahadi zao. Salamu Maria. Unapita. Salamu Maria. Baada ya hapo tunaomba sasa walejio wa zamani wajongee mbele kwa ajili ya kurudia ahadi zao. Salamu Maria. Watakuja wawili wawili, mnapiga magoti, mnashika bendera, then mnasema haya maneno yaliyopo hapo. Tumeelewana?
Mimi ni mali yako, mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi ni mali yako, mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mali yako mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi ni mali yako mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi ni mali yako mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Tusimame wote. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha watumishi wako wasipende kutumikiwa bali kutumikia ndugu zao, tunakuomba uwajalie watumishi wako hawa waliojiunga na Lejio ya Maria wawe na moyo hodari wa kazi za Lejio na moyo hodari wa kusali kwa uaminifu na bidii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tuwapokee na kuwapongeza wanalejio wapya na kuwapongeza pia waliorudia ahadi za Lejio. Tuendelee na ibada. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, pokea kwa wema sadaka ya kanisa lako. Kanisa linajua kwamba lilitokana na kumwilishwa kwake mwanao pekee.
Ulijalie liadhimishe mafumbo yake kwa furaha katika sherehe hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndiye aliyezaliwa kati ya watu kwa ajili ya watu. Ndiye yeye ambaye bikira alipokea kwa imani habari zake kwa malaika, na kwa upendo akamchukua mimba katika tumbo lake safi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo ulivyokamilishwa ukweli wa ahadi walizopewa wana wa Israeli na kujulishwa kuwa yatatimizwa matarajio ya mataifa. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kwa kusema kwa shangwe.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Minde na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ufufuko wake uletao wokovu, tujalie tustahili kuifikia furaha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salamu Maria. Salamu Maria. Basi tunawashukuru sana kwa wale walejio wapya kwa kuweza kuja kujiunga pamoja na jeshi la Mama Bikira Maria, na tunawaomba mkawe jeshi kweli. Salamu Maria. Basi kwa namna ya pekee tumetembelewa na baba mlezi. Nilikuwa naomba kama aje aongee neno kama na neno kidogo, alafu baada ya baba mlezi tutaongea kinachofuata. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo Baba Padre.
Milele amina.
Yesu na Maria. Kwa niaba ya baba mlezi Faustine Matere alipata uzuru wa kikazi akaniomba nimwakilishe. Nimechelewa kwa sababu kuna sala nilifuatilia. Nilikuja hapa nikakuta kuna sala moja ipo nikaifuatilia nikachelewa. Nikarudi nikakuta mnaweka ahadi ndefu. Kwa hiyo wale waweka ahadi mpya leo nawapongeza sana na pia namshukuru Mama Bikira Maria kwa kuwachagua. Na wale waliorudia ahadi mpya, waliorudia ahadi wale wa zamani pia nawapongeza kwa sababu bado wako imara kwenye imani ya kumtumikia Mungu. Unajua kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu na maji yenu, naye ataondolea ugonjwa kati yenu, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yenu, na hesabu ya siku zenu ataitimiza. Na ukisoma kwenye mafundisho ya Komunyo anasema Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende na tumtumikie. Kwa hiyo sasa mmejiunga kwenye utume wa Lejio Maria, na hakika kwamba mnamtumikia Mungu. Kwa sababu Mama Bikira Maria alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio maana alisema mimi ndiye mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena, alipopewa salamu na malaika kwamba atakuwa mama wa Mungu. Kwa hiyo na nyinyi ni watoto wa Mama Bikira Maria, utume wenu mshirikiane na Mama Bikira Maria ili mumtumikie Mungu. Kwa kweli Baba Padri, nashukuru kwa kutuendeshea ibada hii. Nilikuwa sijajiandaa kwa kusema. Ni hayo machache nilionayo, nimeona washirikishe wenzangu, waleji wenzangu. Nashukuru sana Baba Padri.
Salamu Maria. Basi ningemwomba baba padri atoe neno kama na neno kwa walejio tena kidogo, afu atatufungia kwa ibada, then tutaendelea na mambo mengine.
Msifu Yesu Kristo. Neno la shukrani kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tulisubiri kwa hamu, hasa kwa ajili ya kupokea wanachama wapya wa Lejio na wa zamani kurudia ahadi zao. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru nyinyi nyote kwa kushiriki ibada hii ya leo. Hongereni sana. Wakaribishe tena wanachama wapya. Nashukuru kwamba wanachama wapya wa leo ni wengi wa kutosha kuliko wa mwaka jana. Hongereni sana. Karibuni. Ni chama cha Lejio Maria inaitwa ni chama cha jeshi, jeshi la kiroho, jeshi linaloungana na Mama Bikira Maria katika utume wa kuendelea kueneza habari njema ya wokovu. Basi nyinyi ni wanajeshi wapya mliojiunga, basi muwe na nidhamu, nidhamu ya kiroho. Jengeni nidhamu ya kiroho, nidhamu katika sala, nidhamu katika maisha ya neno la Mungu, nidhamu katika maisha ya sakramenti, hasa Ekaristi na kitubio, Nidhamu katika maisha ya jumuiya. Mkijenga nidhamu katika maisha hayo, mtakuwa kweli jeshi lenye nidhamu kubwa, na jeshi linapoenda vitani lengo ni ushindi, na nyinyi ni ushindi wa kiroho, ushindi wa kiroho. Kwanza mpate ushindi wa kiroho ninyi wenyewe, ili muweze kuwasaidia wengine washinde madhaifu yao ya kiroho, wawe washindi daima. Na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria muendelee kubaki washindi, washindi katika kupambana na yule muovu Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Shukuru sana kaka Joseph na kwa kuendelea kuwa, nafikiri nyinyi mnajua mpo chini ya kwanza inaitwa ni presidium ya Bikira Maria Malkia wa Amani, lakini kwenye jimbo mpo chini ya komisimu
Commission Hai Moshi.
ya Hai mjini,
Hai Moshi. Hai Moshi.
Hai Moshi, Hai Moshi. Sawa basi, na yule mlezi ni Baba Mateo Faustin. Basi nawashukuru sana, mtupelekee salamu zetu kwenye uongozi wa komisimu yetu na ninyi wa presidium ya Bikira Maria Malkia wa Amani, muendelee kusimama imara katika utume wenu. Nawatakia kila la heri na Mungu awabariki. Kesho tutakuwa na ugeni wa Radio Maria, watakuja kutembelea, na wao wanafanya kazi hiyo hiyo ya uinjilishaji kwa njia ya kutumia hii mbinu za mawasiliano ya kisasa. Watakuja na uongozi wa mratibu wa Radio Maria atakuja na timu yake kesho kwa ajili ya pia kuturusha mubashara. Kwa hiyo kesho tupo nao wanakuja kutembelea. Na uongozi umebadilika wa jimbo, wa uongozi wa Radio Maria kanda hii. Atakuja, alikuwepo Francis, sasa amekuja kuna dada mwingine, dada anayekuja anaitwa Adelina, ndiye atakuwa ndiye mratibu mpya wa Radio Maria. Nashukuru kwamba Radio Maria ina wana kati ya staff wa Radio Maria wako wawili. Kuna Francisco, mnamkumbuka Francisco? Tena yuko Moshi sasa. Bahati mbaya kisha tutaweza kusali naye, anaenda mahali pengine. Alafu kuna Priva. Priva ni mtu mkubwa sasa hivi. Priva yeye ndiye mratibu wa kitaifa wa Radio Maria. Na Francisco ni ameniambia sijui ni mambo ya fedha sijui nini kitaifa pia. Nashukuru kwamba walitoka hapa hapa na wako Radio Maria. Wako Radio Maria, watu wa ushirika hapa. Wa ushirika. Wameingia humo tena wameajiriwa huko sasa, wako wameajiriwa na Radio Maria Tanzania. Basi na mimi nawaombea na nyie wana wa Maria, sio lazima upate kazi Radio Maria, lakini upate kazi mahali pengine. Amina. Nawaombea kila la heri na Mungu awabariki. Simame kwa baraka. Kuna dada mwingine hamfahamu, labda aseme neno tu, ni mgeni yupo. Wasalimie tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Lejio, niko hapo Kristo Mfalme. Utume wangu ni kwenda hospitali kuwatembelea wagonjwa na padri na kuwashauri vijana kuwa na mwenendo mzuri. Karibuni sana.
Wa zamani sana Kristo Mfalme mara nyingi ndiye anaandamana na padri kwenda kwa wagonjwa kule Mawenzi. Nafikiri hata nikiwa Kristo Mfalme kama wakili paroko alikuwa ananipeleka wagonjwa Mawenzi. Kwa kutembelea masista mmoja mmoja baada ya mwingine na waandaa wagonjwa pia. Kazi ya walejio ziko nyingi. Nashukuru sana, hongera sana dada yetu kwa utume huo. Tembelea wagonjwa, kushauri vijana. Unaona, kushauri vijana, tembelea wagonjwa. Yeye mna kazi kubwa ya kushauri vijana wenzenu. Wako vijana wanaishi maisha ya ovyo ovyo tu. Sasa ninyi mwende mkawashauri. Lakini nguvu ya kushauri unaipata wapi? Wewe ujionyeshe kwamba ni kijana imara pia katika imani na maadili, ili uende ukashauri. Ukishauri mtu anakusikia kwa sababu anaona kuna kitu cha pekee ndani mwako. Basi mkatimize utume huo kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi.
Walejio wapya katika chama chetu cha Lejio au jeshi la Mama Bikira Maria. Tuwapongeze tena waliojiunga jamani. Huo sio upashaji, huo sio ukongotaji wa Lejio. Tunapasha, tunapasha, tunapasha. Asiyepasha maana yake hapendi wageni. Hayachoma. Naamini atakuwa amebarikiwa. Kwa namna ya pekee, kwa wasionijua, naitwa Jovin Michael Mtui, nilikuwa mwenyekiti, sasa hivi ni mstaafu, kwa mwenyekiti mstaafu wa Lejio Maria. Na sasa hivi sipo chuo tena, lakini kwa mara moja moja nikipata nafasi kama hivi basi nakuwa naonekana kwa mara moja moja, kwa sababu majukumu yamekuwa mengi. Unajua baada ya chuo majukumu yanakuwa mengi, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kwa namna ya pekee nipende kuwaambia tu wale walejio waliojiunga, kuwa mlejio ni inahitaji juhudi za ziada. Ukiona tunakaribia kuwa mlegevu, kachukua ile sala ya Lejio urudie kusoma wewe peke yako. Utajua kwamba ni kwa sababu gani una mlejio anatakiwa kuwaje. Ukiwa kama mwanajeshi na inabidi uwe na silaha. Wangapi wana silaha zao jamani? Rozari. Hebu nyosha mpunga mkono. Haya, wangapi hawana? Punga mkono kama una rozari. Kama una rozari maana yake umeenda vitani mikono mitupu. Sasa sijui vitani mikono mitupu unapiganaje, au kuna mbinu nyingine unaenda kupigana ngumi, mimi sijui. Lakini ikiwa mlejio inabidi uwe na silaha ambazo zitakusaidia kupambana kiroho, ambayo ni nini? Rozari. Hakikisha kama mlejio unatimiza mpango kazi. Jambo la muhimu la mlejio ni kuhakikisha anafanyeje? Anatimiza mpango kazi. Salamu Maria. Na pia jambo lingine ni kwenda kuwatembelea wale walejio walegevu na kuwakaribisha walejio wapya. Kwa hiyo walejio walegevu ni wengi. Mimi naamini tuliokuwepo, yani hasa walejio tu, japokuwa tumepokea wengi, lakini wapo wengi zaidi, hasa wale walegevu. Yaani ukileta walegevu wanazidi hao. Ni kweli si kweli? Yaani walegevu ni wengi kushinda hata walio hai hapo walegevu. Tukisema tuwalete wote, nadhani humu tunaweza tukajaa, ni walejio tu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba unaenda kumshika mkono yule mlejio mlegevu, kumweleza umuhimu wa lejio, kumkumbusha ahadi yake ya kilejio. Ukiona kweli mchukue sala, mwambie ulisoma peke yako, hakuna mtu alikushikia mdomo ukaambiwa sema. Kuna mtu anashika mdomo ambaye sema. Kwa hiyo ulisema mwenyewe, umemkumbusha na ahadi zake na kumshauri mara kwa mara bila kukata tamaa. Salamu Maria. Basi nisiwe mwongeaji sana, nipende kumkaribisha mama pale, sikumuona. Labda anawezekana akawa na neno ambalo alikuwa anahitaji kuongea lakini hakupata nafasi. Karibu mama.
Asante. Salamu Maria. Mimi nilikuwa nawaombea wanalejio wapya ambao wameingia leo, mmeanza leo, mmetoa ahadi zenu siku ya leo. Lejio ni kitu kizuri sana katika maisha. Yaani sasa hivi utaona uzuri wake, lakini siku ukifa utaona uzuri wa Lejio Maria. Na hasa unapoishi wewe unapenda kuwashauri wenzako, unakuta wenzako labda wana tabia mbaya, wana mawasiliano, labda ana mambo mabaya anayafanya, lakini wewe mlejio hutaki kumcheka. Wewe sio kumcheka. Wewe ukiona wenzako wanamcheka, wewe kaa pembeni, unaanza kumwombea. Na ukimwombea baadaye unaanza kumshauri, hii tabia sio nzuri, fanya hivi, fanya hivi, unamfuatilia. Unajenga urafiki na yeye, kwa sababu unajua kumshauri mtu unatakiwa ujenge naye urafiki. Unakuwa karibu naye sana. Akiona wenzake wanamcheka na wewe unakuwa karibu naye, unamtia moyo. Unamshauri, ataanza kusikiliza, atakusikiliza, baadaye ataona kumbe wewe ni mzuri kuliko wote, atakufuata tabia zako. Kwa hiyo mshauri mwenzako vizuri, usimwambie, usianze kucheka kwanza afu ndio mshauri. Wewe uwe naye vizuri tu kwamba wewe ni rafiki yangu, unajenga urafiki naye. Yaani usianze kumshauri kabla hujajenga urafiki naye. Jenga urafiki kwanza. Ukishajenga naye urafiki ndio unaanza kumshauri kwamba hiki kitu sio kizuri, usiishi hivi, usiende hivi, wala usiende hivi. Atakusikiliza vizuri sana na utakuta yule mtu amebadilika. Sisi tumekuwa wakongwe sana katika Watoto wako wa kiroho. Kila Mkristo anatakiwa awe na mtoto wa kiroho. Ukitaka kwenda mbinguni uwe una watoto wa kiroho, kwamba umezaa watoto wangapi, eh? Unaweza ukawa umezaa watoto hata 10, 20. Mungu hata kuacha katika maisha yako kwa sababu umemtoa muovu kuingia kwenye nini? Uzima wa milele. Hutaachwa hata siku moja. Kwa hiyo jenga tabia ya kumshauri mtu mwenye mwenendo mbaya awe na tabia nzuri. Sisi huwa tunakwenda hospitali na kaka pale. Wao wanaenda kuandikisha wagonjwa, wanaandikisha wagonjwa watakaohudumiwa Alhamisi. Wao wanaenda Jumatano, sisi tunaenda Alhamisi. Tukifika kule tunakutana na watu wana shida mbalimbali. Unakuta mtu ni mzee ana miaka 90, hajabatizwa, anakwambia mimi ni Mkatoliki. Hajabatizwa, hajapata komunyo, hana chochote anachokijua. Na ukimuuliza ana watoto hata 20, 30. Watoto wamefunga ndoa, wamebatizwa, wameolewa, lakini anakuwa mgumu kubatizwa. Lakini akishauriwa taratibu, yule baba moyo wake unakunjuka, anabatizwa na anapata komunyo na kipaimara na anakufa kifo kizuri. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuwashauri wenzetu na kuwapenda wenzetu. Mlejio lazima uwe na upendo. Usipokuwa na upendo hutaweza kufanya kazi, kwa sababu hii kazi ni ngumu, sio rahisi. Mtaiona rahisi lakini ina ugumu kidogo. Unakuta mtu mwingine anakusemea vibaya, atakusema vibaya. Sasa huyu naye anajifanya ni Mkristo, huyu naye anajifanya ni mtu wa Mungu, watakucheka pia. Lakini akikucheka Mama Maria anakuambia kazana, nenda kazana, nenda. Lakini ukishamteka yule akarudi kwa Mama Maria, wewe umeshazaa nini? Mtoto. Umezaa mtoto wako. Hesabia kabisa kwamba mimi nina mtoto wa kiroho. Na unakuta mtu akifunga ndoa hivi, anakuona wewe ni rafiki mzuri sana kwa sababu ulimshauri kutoka kwenye kitu kibaya ukampeleka kwenye kitu kizuri. Kwa hiyo ni kweli ile Lejio ni nzuri mno. Sio kwamba leo umepokelewa leo kwamba ndio imeishia hapa. Unapotoka hapa chuoni usiache lejio yako. Ukifika kule unakuta makanisa mengine hayana lejio. Unafika pale unaenda kuongea na padri. Lejio inajulikana dunia nzima. Mapadi wanajua. Mapadi wengi ni wa lejio. Wengi sana. Hamna padri ambaye sio mlejio. Kwa sababu ukiwa kule seminari unakuwa unafanya kazi za nini? Za lejio. Utaenda shambani kama sisi pale Kristo Mfalme. Unakuta saa nyingine wale watumishi wanadeki pale kanisa. Mimi sina kazi. Naenda pale nawasaidia kudeki. Ni kazi za lejio za kanisani. Sisi ni jeshi. Jeshi la kanisa ambalo linatambulika na kanisa. Yaani ukifanya kazi zenu zinaandikwa. Si zinaandikwa kazi zenu, zinapelekwa kule zinaonekana kwamba walejio wamefanya kazi hivi na hivi. Sisi ni jeshi la kanisa. Na sisi ndo kanisa linatutegemea. Katika kanisa sisi ndo jeshi la kupigana vita ikiwa vitani. Sisi ndo vita. Kwamba yani sisi tuna uwezo wa kusali nini? Rozari. Vita yetu ni rozari. Yaani silaha yetu ni rozari kwenda kupigana vita. Kwa hiyo tujitahidi tupige vita hapa chuoni. Kuna vitu vingi sana vinatendeka hapa chuoni, lakini nyinyi mkiwa lejio kundi dogo sana, lakini mnaweza mkafanya kazi kubwa sana. Yaani dunia nzima unaweza kupigana vita mlejio mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa kutumia rozari. Mama Maria ni mtu wa jeshi, anaweza kupigana vizuri sana. Kwa hiyo tujitahidi tumweze Mama Maria kupigana vita. Hiyo ahadi uliyokula hapo hiyo haitafutika milele. Kwa hiyo usije ukaenda nyumbani ukasema mimi sio mlejio tena. Yaani usije ukaacha popote kukuta lejio, ungana nao. Popote unakuta wanafanya kazi ya kilejio, ungana nao kwa sababu wewe ni mlejio tayari, umeshakuwa mlejio. Tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda.
Tunapasha. Ni maneno mazuri kwa kweli unapiga pasha. Sio mchoyo. Pasha mimi sina sijasema mzuri. Pasha. Kuna baridi pasha, usipopasha utakuwa unasikia baridi. Haya choma. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama walejio kuna hafla tumeiandaa kidogo kama walejio na viongozi. Tutahamia lecture tu hapo. Kwanza tuna keki, kuna keki. Kwa hiyo hata kama hujachanga, sio kakimbia kwanza. Kwa hiyo tunaomba kwanza tuingie lecture tu kwanza pale tukashiriki kile kilichopo kwanza. Alafu then utaratibu mwingine utafuata. Salamu Maria. Basi tuelekee lecture tu pale. Kwa majina naitwa Jovin Michael Mtui, ni mwenyekiti mstaafu wa presidium ya Bikira Maria Malkia wa Amani. Leo tulikuwa tuna ibada fupi ya kuwapokea walejio wapya ambao wamejiunga kwenye jeshi la Mama Bikira Maria katika presidium yetu ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ambayo inaitwa presidium ya Bikira Maria Malkia wa Amani.
Na tumepokea walejio wapya na walejio wa zamani kurudia ahadi zao. Tunashukuru sana kwa wote waliojihusisha katika kuhakikisha kwamba jambo letu hili linafanikiwa vizuri, na kwa asilimia kubwa tumefanikiwa kuwapokea walejio wengi na wa kutosha ambao wataendeleza jeshi letu la Mama Bikira Maria, ambayo kazi yake ni kupambana vita za kiroho dhidi ya mambo mbalimbali, kuwaombea wenye shida na kutimiza majukumu mengi ambayo ni ya kilejio ambayo yanatupasa kama Wakatoliki. Pia tunamshukuru Baba Padri kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu ambayo ilifanyikia katika chuo cha ushirika Moshi, na tunawashukuru wale wote waliojumuika pamoja nasi. Tunashukuru sana na tunawakaribisha walejio ambao bado hawajajiunga katika chama cha Lejio waweze kujiunga na kunufaika na matunda ya Lejio, na uhakika watafurahi. Asanteni sana na nawashukuru, karibuni sana.